Naam, mtazamaji wa HabariKwanza, yes, kufuatia tamko la ubalozi wa Marekani nchini Tanzania kuhusiana na uwepo wa mashambulio ya watu katika maeneo ya Msasani, jeshi la polisi nchini Tanzania kupitia kwa IGP Simon Sirro, yeye ametoa hofu wananchi kuhusiana na taarifa za kuwepo kwa shambulio la kigaidi maeneo ya Masaki jijini Dar es Salaam lililotolewa na ubalozi wa Marekani nchini. IGP Sirro amesema polisi wanafuatilia kwa umakini na kuwataka wananchi kuondoa hofu kabisa. Yes. Hiyo ni habari kutoka kwa jeshi la polisi. Kumbuka tu kwamba ubalozi wa Marekani umetoa tahadhari ya uwepo wa shambulio wakitaja maeneo ya Slipway pale shopping center na maeneo ya Msasani na Masaki kwamba huenda yakashambuliwa na kutoa tahadhari kwa wananchi kuepuka kukaa kwenye makundi makundi, lakini pia kuepuka kuongozana, kukaa karibu na watu ambao anawatilia mashaka ama hawafahamu vizuri. Sasa jeshi la polisi limesema kwamba wao wanafuatilia kwa umakini taarifa hizo. Wito kwako wewe mwananchi, wito kwako wewe raia wa Tanzania. Ukimwona mtu ambaye humfahamu ama unamtilia mashaka ya aina yoyote katika kipindi hiki, basi fanya kutoa taarifa katika kituo chochote cha polisi kilichopo karibu yako. Sema bwana, mimi pale ninapokaa kuna mtu nimemuona, I say namtilia tilia sana mashaka, sina uhakika naye ama sina imani naye. Alafu jeshi la polisi wao watajua wamfanye nini. Endelea kufuatilia HabariKwanza, then tutakupa habari kila ambapo zinatufikia. Chao chao.